Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, Mr. Speaker, SHA haifanyi kazi. Mr. Speaker, mi nimezaa juzi na ukiangalia SHA imenikata 30,000. Kwani kuzaa tani tu na mwanamke amezaa normal 30,000 ni ya nini, Mr. Speaker? SHA haifanyi kazi. Mr. William Ruto ni one term kwa sababu ya vitu mingi sana. Mr. William Ruto ako kama yule mwanaume mwenye anaanza mechi na amalizi. Mr. William Ruto yeye ako kama wale wanaume mwenye anatongoza dem na afikishi kwa nyumba. Sisi hatutaki mwanaume kama huyo. William Ruto anafanya kazi za PR hapa Kenya, anaguza anawacha, anaguza anawacha, anaguza anawacha. Hatutaki kichwa, Mr. William Ruto, tunataka kazi ifike ndani, kazi ya kuonekana. Mr. William Ruto. Mr. Speaker, ukiangalia kazi ya Mr. William Ruto inakaa kama ya madam fulani hapa anaitwa Wavinya Ndeti. Juzi ambulance imekwama kwa barabara na mgonjwa. Mr. Speaker, tangu lini ukaona ambulance imeishiwa mafuta kwa njia? So sisi tunataka uongozi ulio bora, sio bora kiongozi. Na wale watu ambao wanatembea wakisema two term, tembeeni two term, mtuonyeshe ni nini ambayo William Ruto amefanya. Tukiongea hapa mambo ya sijui Nairobi governor sijui Mbadi. Mbadi bwana. Mbadi ya watu waache kudanganya. You are going nowhere. Mbadi, Nairobi iko na ndume. Mbadi, Nairobi tayari iko na governor. Mbadi, Nairobi iko na Babu Owino. Mbadi, Nairobi Babu Owino ashanyakua asubuhi na mapema. Na iko hivyo. Na tushasema bwana. Hatutaki siasa za propaganda hapa bwana. Mr. Speaker, mali wa Kenya wamefika. Wakenya wanataka kuona utendakazi wa mtu, na ndio maana tulikuwa tunasema hivi 2027 kuna zile ujinga zenye tutatumia, atipati hatutatumia. Tutachagua kiongozi bora, sio bora kiongozi. Mr. Speaker, tukitaka kuongea hapa tunaongea mambo ya sijui gavana Nairobi. Huyu jamaa wa Dimples mwenye ako hapa saa hii hakuna kitu anafanya. Mwanaume kazi yake ni kufinya dimple, Lakini kazi ni zero. Sisi tunataka kazi, hatutaki sura, hatutaki sura. Kuna jamaa amesimama hapa akisema akiongelelea mambo ya Uhuru Kenyatta.
Order, we tulia. Until nakwambia uendelee. Order, please. Mzee. Nawapea huyu dem, mtafanya kaa hapa. Msipokuwa watu watulivu, atakaa hapa. Haya, na kuongezea 1 minute.
Asante sana Mr. Speaker. Kuna jamaa ametoka hapa kuongelelea mambo ya former president. Afadhali president mlevi kushinda mwenye ameokoka. Huyu mwenye ameokoka ametufanyia nini? Huyu mwenye ameokoka ni guni kivyake. Huyu mwenye ameokoka ni mtu wa kutenga, mtu mwenye asemi ukweli. Afadhali president mwenye anakunywa pombe kushinda mlevi. Then nataka kupatia yes, afadhali president mlevi kushinda mwenye ameokoka. Na nataka kuambia Mr. William Ruto hivi, naona ulienda kuchukua advice kwa ule mwanamke mwenye anatoka hapo Tanzania, anaitwa Mr. Suluhu Munyu Hassan. Mr. William Ruto, usijaribu kuchukua advice ya Mrs. Suluhu. Hiyo nchi yenye haijui kuongea Kizungu ulete hapa Kenya. Hapa Kenya jaribu kucheza na Gen Z, watakuonyesha kivumbi. Na we Madam Suluhu Hassan, usijaribu kuleta hiyo bwenyenye yako hapa Kenya, tutakutimua kama mwizi wa kibeti.
Haya.
Mama.